Wallahi, mambo yaliyotokea nchini kwetu Zanzibar na vituko viliofanywa na hao mabwana wa mapinduzi ni vingi sana. Kila mmoja aliokuwa na cheo chake alitaka kuonesha kwamba yeye ndio jabari zaidi kuliko mwenzake, na hususan hao vijana ndugu zetu wanaoitwa wa rangi rangi, wao ndio wakitaka kujionesha kwamba sisi sasa wananyia Afrika, manake msitudharau, sisi tunafanya hivi, sisi tuna basi, wakafanya mengi kujionesha. Kwa hivyo kuchukulia mfano wa Diria, Ahmed Hassan Diria alipochaguliwa mara tu baada ya mapinduzi ya 64, alichaguliwa kuwa mkuu wa jimbo, yani area commissioner, akapelekwa Wete. Basi naam, kwanza ningependa kueleza kidogo juu ya huu Diria. Diria ni kijana mdogo wakati huo, na kila kijana hupitiwa na ujana, lakini alitokea baadhi ya wakati akaingia sana katika mambo ya kidini, akawa humkosi katika vikao vya nyiradi mbalimbali. Hata alifika hadi akitembea njiani na tasbihi mkononi, akipanda baskeli wana tasbihi mkononi, kakamata usukani wa baskeli na tasbihi, anamdhukuru Mwenyezi Mungu. Alifika hadi hiyo, lakini alipokuja akapewa mtihani ya Mwenyezi Mungu wa kumpa cheo cha kuwa area commissioner, basi yote yale aliyoweka nyuma ya kisogo akachukua, akawa tena humkuti isipokuwa badala ya tasbihi pipe kubwa mdomoni, masharubu kaweka mengi sana, yani atishe. Binadamu anabadilika ghafla sana. Basi alipokuwa Pemba katika hicho cheo chake cha area commissioner, aliwaadhibu wananchi wengi sana wa Pemba. Hata kuwataja wengi tutashindwa, lakini tajaribu kwa uchache. Safari moja kwa kutaka kujionesha, maana halikuwa jambo lote la muhimu, lakini anataka kujionesha jeuri zake, kiburi chake, uhodari wake. Basi alitayarisha mkutano mkubwa sana katika sehemu ya Pandani, katika skuli ya Pandani, uwanja ule, akatayarisha mkutano mkubwa sana, na akatoa mpiga upato, akanapiga upato, anasema kila mtu atoke nyumbani ahudhurie kwenye mkutano huo, mwanamke kwa mwanamume, mkubwa kwa mdogo, hata wagonjwa watu wao lazimu wakongoje, lakini wawapeleke katika mkutano. Watu wakatoka kwa wingi sana, wanaogopa, hawajui nini tatafika ikiwa mtu hakwenda. Maneno makali mshatolewa katika tangazo la mkutano. Watu wakatoka wakahudhuria kwenye mkutano kwa wingi sana, wanawake, wanaume, vizee, vijana, wadogo, wamefika hapo. Mkutano ulipokuwa tendo unaanza, kila mmoja hajui nini litasemwa. Akasimama mwenyewe Diria, jambo la awal akamtaka Bwana Hamad bin Nasr wa Miwani, akamtaka bwana huyo, akamwita akasema aletwe hapa. Akaletwa Bwana Hamad. Bwana huyu alikuwa ni mtu mzima mwenye kustahiwa sana katika sehemu zile, mkubwa na mdogo, mwanamke na mwanamume anamstahi, na yeye kabisa ni mtu anaoishi kwa heshima zake, anawaheshimu watatu wadogo. Akawa ameletwa watu wote pale Akawa hajui nini leo, anatazama nini tena leo. Akawekwa pale. Diria akamuuliza nini maana ya jalala? Bwana akasema, wallahi ninavyojua jalala manake ni jala wa ala, ni jina Mwenyezi Mungu hili, ndio ninavyojua mie. Ndio ninavyojua hivyo, hujui pengine. Akaambia basi bora ufundishwe. Akaona labda atafundishwe. Akaambia basi lala hapo. Lala vipi? Diria akamwambia nani kijana wake, akamwambia mlaze huyo kifudifudi tena, na halafu umpige kwa bakora barabara apate kujua nini maana ya jadala. Maana huyo alikuwa akisema sana jadala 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 jadala, basi mfahamishe nini jalala huyo. Watu muona ajabu, ni mambo haya vipi? Mradi akalazwa yule bwana kifudifudi. Akaitwa kijana mmoja jina lake Asaa. Huyu ni kijana wa Wingwi. Akapewa bakora, akaambiwa muoneshe. Basi anataka kumvunjia ile heshima zake, maanake mtu anastahika kila kitu. Pale pamejaa watu, watoto wake wako pale, wajukuu wake wako pale, jamaa zake wako pale. Allah, akapigwa kwa bakora. Wallahi, tangu anaweza kustahamili mpaka hawezi kustahamili, akaanza kuguna mpaka akaanza kulia, akayatika kama mtoto mdogo. Na Diria kakaa juu ya kiti chake na pipe yake, anatoa moshi tu. Maanake alivyokuwa akiekti, utafikiri labda wale wafalme wa zamani wa Rome walivyokuwa wao wanakaa pale na matunda yao, wanakula zabibu, wanakula matufaa, halafu analetwa watu wale wafungwa na simba, alafu analetwa pale na mpaka huyu simba, basi na yeye namna ile ile ndio kakaa na starehe, anavyoona watu anaadhibiwa namna ile. Bwana yule alipokwisha kupigwa, anaambiwa haya, ondoka na zako. Wallahi hakuweza kuondoka kwa miguu yake, ilibidi watoto wake na jamaa wengine kumkamata huku na huku, wakampeleka mpaka pale wanakokaa watu katika mkutano, yeye akamweka pale akakaa. Hali yake ni kama hiyo, taabani mzee, kapasuka kila pahala, mtu mzima anaona haya hata kumtizama mtu. Baadaye akaitwa mwingine maarufu kwa jina la Shaib Saleh, alikuwa mtu mzima, akimwita Shaib Saleh, Shaib Saleh Jahadhmi, akaitwa. Diria akatizama huko na akamwita kijana mmoja anaitwa Mbaruk Khamis, akaambia mtandike huyo, lala. Yule Mbaruk Khamis anamstai sana mzee yule, na jirani anapokaa anamfanya kama mzee wake, namna mzee wake anavyomheshimu, na yule akaona tabu sana imempata kijana yule, na ghafla tu imezuka ile kama imepangwa au nini, ghafla tu basi Diria akamwambia, inaweza kuwa katomezwa Diria makusudi amwita yeye yule, inaweza kuwa, lakini kwake yeye anaona nimpige nini sasa, anaomba mpige. Akachukua fimbo kwa ile husna alikuwa nazo ya yule mtu, huruma alikuwa nazo yule mtu, hajui kakosa kitu gani, akampiga kwa kiasi kupiga tu hivi. Diria hakufurahi, akamwambia ala, ndio mtu anapopigwa na hiyo ndio utamtia mtu adabu kwa kumpiga namna hiyo. Akamwambia nyamaza, ngoja kwanza, usipige, usipige, nyamaza. Akamwita kijana mwingine anaitwa Kombo, maarufu Kombo Masharubu. Vijana wengi wa sehemu zile za Pemba wanamjua, kibaba kizuri. Akaambia Kombo, muoneshe huyu namna mtu anavyopigwa, mwache yeye alale chini. Akalazwa yeye Mbaruk aliokuwa akipiga yeye akalazwa, akapigwa na huyo Kombo. Anamnyanyukia visigino jinsi ya kumpiga, akampiga kwa bakora kweli kweli. Hata Diria akamwambia haya basi basi, Akaambia, je, umeona namna gani ya kupiga mtu? Anamuuliza yule Mbarak Hamis, umeona namna kumpiga mtu? Basi haya, chukua tena fimbo sasa umpige tena Sheikh Saleh. Akachukua maskini akampiga kwa nguvu zake, sasa anaogopa, akampiga mpaka alipokwisha. Mzee yule naye vile vile akakamatwa huku na huku, akaondoshwa, akawekwa mpaka katika mkutano. Basi maanake akawita watu afanye hilo tu, kama alikuwa na maneno ya kuambia, hakuwa na kitu chochote isipokuwa kuwapiga watu na kutoa maneno ya ujuba na ya vishindo na ya kutisha na kufanya kila kitu. Serikali hii ni serikali ya wananchi, serikali haitukubali mpuuzi, maneno chungu nzima. Basi mwisho wake mkutano umevunjika. Kwa hivyo tu wamepigwa watu wale wawili, na wakaitwa wengine, mmoja wawili akapigwa, basi ndio imekwisha, ndio mkutano wote umekwisha. Basi wallahi yule bwana Hamad Nasor amechukuliwa, amekamatwa huku na huku na watoto wake, wajukuu zake, mpaka nyumbani. Basi toka siku hiyo bwana huyo, hiyo katika 64, toka siku hiyo kakaa ndani, hakutoka mpaka siku lilipotoka jeneza lake kwenda kuzikwa, ndio kaiona nje na watu siku hiyo wameona maiti yake na kwenda, lakini yeye hakuonekana tena nje, kakaa kwake ndani tu basi mpaka siku ya jeneza ilipotoka. Na haya ndio mambo Diria aliyofanya.